You Jesus. Wangapi wamefika? Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu waliochangamka. Mimi jina langu naitwa Mwisraeli, wewe? Eh? Ah, mimi jina langu naitwa Mwisraeli. Jina lako? Mbona una mashaka? Jina lako? Mbona una mashaka? Jina lako? Mwisraeli kweli kweli au uongo? Ah, wengine waoga. Mwisraeli kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Nataka niombe kwa ajili yako. Naenda kupiga magoti mimi peke yangu, wewe kaa tu, inua mikono juu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya jina lako. Asante kwa ajili ya umati huu. Baba, chakula ambacho uliwaandalia, ninaomba Baba unitumie kama upendavyo. Ninaomba Baba nisinene maneno yangu, ninene maneno yako. Tumia kinywa changu, tumia masikio yangu nikusikilize Bwana. Tumia macho yangu kuona, macho ya ndani na ya nje yaungane. Tumia miguu yangu kutembea Bwana. Nitumie Bwana kuleta majibu ambayo yamewatesa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nena na watu wako, nena na taifa lako, nena na Israeli leo, nena na wana wako leo katika jina la Yesu. Kabla sijaendelea, tabia za Mwisraeli. Leo tutaangalia kidogo tabia za Mwisraeli. Tabia za Mwisraeli, yeye hajawahi kusema ameshindwa. Tabia za Mwisraeli, hajawahi kusema amepigwa. Hajawahi kutangaza amepigwa. Ukimgusa Mwisraeli umemwongezea resi. Mimi naitwa Mwisraeli, wewe ni nani? Ah, hamjanielewa. Mimi naitwa Mwisraeli, sijui wewe. Mbona mnazungumza Mwisraeli? Wewe ni nani? Ah, yani unajua hata jina lako unazungumza kwa unyonge namna hiyo, litakuwa limekabwa hilo jina. Jina lako nani? Mwisraeli hajawahi kuwekwa chini na ugonjwa. Ukitaka kupiga picha, chukua namba za Ayubu nikupe umpigie. Mwisraeli hajawahi kushindwa kubeba mtoto. Chukua namba za Ana nikupe. Chukua namba za Sara. Nataka nikuhamishe. Mimi jina langu naitwa Mwisraeli. La kwako? Oh, wanamumunya. Jina lako nani? Mwisraeli kweli kweli. Mwisraeli hajawahi ogopa jua na kule kwao mvua inyeshi. Mwisraeli hajawahi ogopa mahali pa kuanzia hata kama hapaonekani. Mwisraeli hajawahi kuogopa mtu mnene mrefu kama Goliathi. Halo? Halo, halo, halo. Mimi jina langu ni Mwisraeli, la kwako? Eh? Ninayoyazungumza, niliwahi kuumwa pia. Na sikuwahi kufikiri kurudi nyuma. Sikuwahi kufikiria wala kuwaza kutetereka. Mwisraeli haogopi hata ukimjengea jela. Ah, naongea na wewe ambaye uko ndani ya geti kali. Wangapi wananielewa? Naongea na mtu ambaye amefungiwa biashara, amefungiwa kila kitu. Naongea na wewe. Mwisraeli hajawahi kusema nimeshindwa nalala hapa. Mwisraeli hajawahi kutumbukizwa kwenye shimo akakaa huko. Chukua namba za Yusufu mara moja kama unajua kuandika. Ukimtumbukiza ndani ya shimo umemuotesha. Ukimtumbukiza ndani ya shida hapo umemuotesha. Mwangalie Mwisraeli aliyetumbukizwa kwenye maji, anaitwa Yona. Alivyojitambua Kule kwenye maji kukawa ni nyumbani kwao, anaongea kama anahubiri. Ah, naongea na watu ambao hawanielewi jamani. Naongea na mama yule ambaye hanielewi. Unielewi, naongea na baba yule. Mwisraeli hajawahi kuona tatizo akamkatisha mtu tamaa. Piga simu ya Lazaro nikupe kama unajua kuandika. Alikuwa kaburini kabisa, mambo yameisha. Lakini Mwisraeli ukimwona mtu amechoka hana kitu, sema kesho ni yake, kesho ni yake. Ukimwona mtu yuko kitandani na ana imani, sema leo atasimama na kutembea na kutembea. Oh, naongea na wewe ambaye unateswa na gari lako. Naongea na wewe ambaye umebanwa, huna mahali pa kutokea. Sikiliza nikwambie, kina Paulo na Sila, kina Petro, liko jambo ambalo lilifanyika ambalo mpaka leo masikio yanazizima. Wengine wanatafsiri vingine, wengine wanatafsiri vingine, lakini ninachotaka nikwambie, wale kina Paulo na Sila, wale kina Petro wanaitwa Waisraeli kweli kweli, wanaitwa Waisraeli kweli kweli. Liko jambo ambalo halikupi hata kupiga makofi. Kuna mahali unaumwa, vitanyamaza leo kama utanielewa, vitatulia vyote. Kuna mahali umepewa majibu hospitalini hayaeleweki. Sikiliza unavyoniangalia hapa, nimekuja na majibu yako. Iko taarifa mbaya umepokea ambayo inakuumiza kichwa na masikio. Nataka nikwambie, mimi hapa kwanza ni Mwisraeli. Wewe? Oh, sisikii. Ah, mimi sisikii. Yuko mtu ambaye anasimama hapa ana maneno mengi kuliko mageti. Amezuiliwa na maneno. Amezuiliwa na maneno. Huwezi kutoka, huwezi kuvuna, huwezi kuolewa, huwezi. Sikiliza. Wako watu waliimba jangwani. Wako watu waliimba jangwani. Wacha nikwambie. Wana wa Israeli waliimba jangwani. Pale jangwani hakuna dalili ya maji. Hakuna maboza. Hakuna mvua. Wako watu wa Israeli ambao ni Waisraeli kweli kweli. Yaliyotokea jangwani, hata akili yako naona inachelewa kukamata. Akili inachelewa, sio imani tu, akili inachelewa. Yaliyotokea, nyama zilitokea, kware walivurumishwa. Hao ndio Waisraeli. Hao ndio Waisraeli. Sijui wewe ni kabila gani bwana? Wewe ni kabila gani? Kabila ya Yuda. Kabila ya Yuda. Hii kabila hii ambayo tunaihubiri hapa sio kabila ya kusikitika. Sio kabila ya kupokea taarifa na kufia hapo. Ukipokea taarifa, weka taarifa pembeni, muite Yesu, mwambie angalia hii taarifa, angalia hii taarifa. Usiite marafiki waangalie taarifa ulioandikiwa. Mwite Yesu angalie taarifa. Simba wa kabila, simba hospitalini, madaktari wanaweza kufika mwisho, maana ni wanadamu, lakini huyu hajawahi kufika mwisho. Watu wanaweza wakakuimbia wamekumaliza kabisa, lakini baada ya muda ukawa kama Yusufu, wamekuotesha, wamekuotesha. Wangapi wanaoteshwa leo? Kuna watu ni waoga. Kwa nini? Wametishwa sana. Kuna watu ni wamekuwa waoga mno. Mmetishwa. Sikiliza, wiki hii haijalipa hata 100,000 na umezoea kupokea milioni 10. Huyu simba wa kabila la Yuda Anataka kukuangalia, je, unaweza kuvumilia kama wale walivyovumilia? Unaweza kupiga kelele ukasema iko inawezekana? Wanaweza wakakuweka sehemu ambayo ni aibu na ulikuwa mtu wa heshima. Sikia nikwambie, aibu yako ni aibu ya nani? Sema aibu ya Mwisraeli. Na Mwisraeli hajawahi kukaa na aibu, lazima upande wa pili ulie. Lazima upande wa pili ulie, unahitaji muda. Sikiliza nikwambie, hii nyumba ni kubwa. Hii nyumba imejengwa kubwa. Wangapi wanaona ni kubwa? Kubwa. Kubwa. Lakini nyumba, angalia mlango. Mlango ulivyo. Ni mkubwa hivyo? Yaani kadri unavyoelekea kufanya finishing, tatizo linazidi kuwa dogo. Okay, mlango, angalia mlango. Mlango ni mdogo. Kitasa kinachowekwa, nyumba kubwa hivi. Angalia kitasa kinachowekwa, unaweza beba na mkono, lakini ukiambiwa beba nyumba. Sasa ukishaweka kufuli au kitasa, angalia funguo inaingia wapi nyumba nzima. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hilo tatizo tunaliweka mfukoni, tunalifungua. Ningepata watu wenye hasira walionielewa. Ugonjwa ni mkubwa, lakini Yesu anasema tatizo ni kubwa. Anasema ameweka funguo begani mwangu. Unaweza kuwa na tatizo kubwa, lakini angalia kitu kinachofungua mlango. Funga, weka mageti 10, lakini kitu ambacho kinafungua mlango ni nini? Hebu nisaidie kusema ufunguo. Niambie inakaa wapi? Na mageti yao ni makubwa, mageti ni makubwa, lakini kitu kinachofungua kitu kidogo. Tatizo ulilonalo haujaelewa una ufunguo. Yohana Mtakatifu 12:26. 12:26.
Yohana 12:26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Yule jamaa wa ufunguo ukimtumikia, sio tu kwa kumtumikia kama mimi ninavyotumika hapa, ukimwamini kama Bwana na Mwokozi wako, anasema mahali alipo popote uko naye. Niambie hilo tatizo litakalo kushika ni lipi? Hivi unajua mtoto mdogo akiwa na baba yake anaamini yuko na bonge ya Mungu mwingine balaa. Mtoto mdogo, hebu muangalie akicheza cheza karibu na baba yake. Yaani anaweza kaja akakupiga ngumi akakimbia nyuma ya babake. Eh? Sijui kama unanielewa. Sasa sisi tu watoto wa Yesu. Sasa huwezi wewe kupiga kwa sababu huna uhakika kama uko naye. Huwezi fungua duka, huna uhakika. Huwezi tamka kitu cha maana, maana kwanza unaogopa wataniambiaje, na wewe hujiamini. Anasema mtu akinitumikia. Hebu rudia tena. Nataka ili neno likolee, likuingie. Ngoja ndio.
Akinitumikia. Na anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Ili neno ni la kwako.